Oi, how you doing? I hope uko poa na hii ndio time ya kuitazama Instagram post ya Bongo5 na kukaribisha kwa sababu ni mwezi mpya. I hope pia utakuwa unaelewa nini kina happen right here kupitia Bongo5. Kumbuka basi kwenye Bongo5 tunakuletea mambo mbalimbali ikiwemo Instagram post ya Bongo5 inayokujia kila siku za wiki kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Mimi nimeanza Novemba nikiwa fresh, so cha msingi na wewe unatakiwa uwe fresh kujua leo tuna peruse kwenye ukurasa wa nani wa Instagram. Bado lile kiki la Irene Uwoya na Dogo Janja linaendelea kuwasumbua mastaa wengi sana hapa nchini Tanzania. Mmoja wa star aliyoamua kutoka povu ni Ney wa Mitego ambaye ametumia ukurasa wake huo wa Instagram kuamua kama kutoa maneno yake mawili matatu. Mojawapo ni kuwa na hofu juu ya sanaa yetu ya muziki inapoelekea, ambapo wasanii wengi wameonekana wakitumia kiki ili kuweza kuboost muziki wao, lakini Ney anakwambia naipa miaka 3 tu sanaa yetu ya muziki Bongo huenda itashuka. Lakini pia Ney akatugusia kwamba ifikapo Novemba 4 tumcheke jinsi nguvu ya mtaa itakavyoweza kutiki kinoma noma. Cha msingi tu ni kwamba kujua Ney anataka kutuambia nini ifikapo tarehe hiyo. Ukisikia angalia shefu ya Wema Sepetu, so na pia Aslay anatuambia tuangalie Insta yake design kama kaamua kukabidhiwa ama management yake mpya imemkabidhi msanii huyo gari mpya kabisa, design kama BMW hivi. Design ya Aslay sasa hivi anaanza kutisha kitaani na ndinga kali. Hii ni kutoka kwa meneja wake mpya, namzungumzia MX ambaye pia ni meneja wa Aslay pamoja na Sheda, lakini pia meneja wake Chambuso amehusika kinoma noma kumpatia Aslay mkoko mpya hapa town. So tukutana na Aslay itakuwa pepe, angalia shefu. Of course, story nyingine inayokwenda kutufungia Instagram post siku ya leo inatoka kwenye kundi la Migos. Namzungumzia mtu mzima Quavo, mtu mzima Offset pamoja na Takeoff ambao wao wanaachia ngoma yao mpya ifahamikanayo kama Motorsport, ambako ndani ya ngoma hiyo mtu mzima Nicki Minaj aka Barbie Girl ataonekana, atasikika katika ngoma hiyo, pia huenda hata kwenye video ataonekana, lakini pia mwanadada Cardi B ataonekana katika ngoma hiyo ama audio hiyo. Kumbuka bwana, siku chache zilizopita dada yetu Cardi B alivishwa pete na mpenzi wake Offset katika show ya Power 99 ya redio moja hivi iko nchini Marekani. Lakini pia kitu cha msingi ni kwamba wawili hao watakutana tena kwenye ngoma hiyo, huenda basi zile bambi hii bambi ha zitahusika ama vipi? Ulikuwa unaicheki Instagram post ya Bongo5, ungana na mimi tena kesho, kwani kesho nayo pia siku. Mimi naitwa Lati Latty, ila si mbaya kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, yani Instagram kwa kutufollow, pia Twitter kwa kutufollow, lakini pia kwa upande wa Facebook unaenda hadi kile kitufe cha hivi ile una like page yetu, lakini pia una uwezo wa kuitembelea tovuti yetu ambayo ni www.bongo5.com na pia kusubscribe YouTube channel yetu kwa kuandika Bongo5. Cha msingi tu ni kwamba unatakiwa utambue ni kwamba Bongo5 home of entertainment.